JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Wote tunaimba wote kwanza. Tunaimba wote. Betuga ndoka. Ah, betuga ndoka. Ah, betuga ndoka. Wana sijasikia sauti, sijasikia sauti. Bado sijasikia sauti, tuimbe wote. Mziki, wote mziki. Eh, bado njoo wote kali yangu. Asanteni sana kwanza kuja kunipokea. Kingine kikubwa, unaona zawadi za picha, onyesha picha, kuonyesha picha. Onyesha picha. Nyingine picha kwa wapi? Picha nyingine kwa wapi? Unataka picha yule. Picha nyingine hapo inaonekana. Picha nyingine inaonekana. Picha nyingine inaonekana yule, kwa wapi picha nyingine? Leta picha, leta picha, leta picha. Naomba nipigie tizima tano, tuburudike kwa tizima tano. Tunaimba wote tizima tano, to go international. Wenyewe ngoma mjui au? Ngoma mjui. Sasa unaonana na yule, sio unakuja kufoka tu hapo, unaona yule. Hata kutufokea unaona yule, hata kutufokea. Hapa ni kwa hata kutufokea kabisa. Kama ndio umekuja Nyarugusu utajua Nyarugusu unaenda ongea kule. Anaongea na wewe yule kule. Sasa wewe hivi.
Wanatuletea ushamba hapo, weka historia.
Bwana yaani boda. Chiki wana baba teneka.
Cha kwanza tunasema karibu sana kutokana na kitu ambacho mmekifanya kule Da. Tunasema asante sana kwa kutuwakilisha. Hicho pia kwanza ningetamani mkizungumzie kwanza kwa machache, labda safari ilikuwaje na pole na safari.
Kwanza tunaanza kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu tulitembea vizuri na tumefika salama. Na kingine kikubwa ambacho ningesema kwenu, niseme shukrani sana kwa sababu kwa mapokezi ni makubwa sana kwa upande wangu. Toka nianze mziki sijafanyiwa hivi, kwa niseme shukrani sana kwa waandishi wote wa habari, shukrani wote familia ya Nyarugusu kwa sababu wote wamekuja kunipokea. Kwa kikubwa mseme tu Nyago amesema asante sana. Yeah.
Zuu, labda ungeongea kidogo kwa upande wako kutokana na safari, labda umeionaje, mchoko nini?
Tumeshukuru sana tu kwa mapokezi, nikizani wenyewe mmejionea tulivyoanza na mpaka sasa hivi tumemaliza salama na meno tulivyotupokea. Kwa hiyo tu ni tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa tumetembea salama na tumefika salama. Hicho ni cha kwanza.
Manager, tungetamani uzungumze kidogo kuhusiana labda na mapokezi na safari, mchoko nini?
Oi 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 oi. Mwanangu, ukishazoea kutembea kwanza upati mchoko. Siku zote anayetafuta wachoki. Kwa hiyo tuenda kimapambano na tumerudi kimapambano. Ndio maana tumeona tutinge msafara mkubwa. Kwa hiyo kilichoharibika hapa ni wala sio matako aisee. Ila samahani nimetoa matusi jamani. Kwa hiyo cha kwanza tumetembea vizuri, tulifanya hatua zetu zote vizuri. Kwa hiyo hamna TV ambayo inajulikana ambayo sisi hatujatembea.
Ningeomba zile zawadi za picha ziletwe. Zile zawadi za picha zije huku, wakubwa waone picha zawadi ya watu walivyopokea.
Tumeingia nisiwafiche, tumeingia kila ofisi da.
Zile picha naziomba zile.
Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mungu, tumetembea vizuri, mambo yetu yalienda vizuri, hatujapata kizuizi chochote kile, japokuwa sema ndio hivyo, ila kilichoturudisha baba kadi.
Ali zile picha naziomba.
Kadi.
Kwa hiyo tunajua kama sisi ni wakimbizi jamani.
Hizi picha zikae hapo jamani.
Hiyo ni lazima.
Hamna Mtanzania, sisi ni Wakongo afu tena wakimbizi. Tunamshukuru Mungu tumetembea vizuri, tumefika salama. Jambo la heri kwanza.
Sawa sawa. Kitu ambacho tungetamani angalau Nyagomana kizungumze kwanza kwa machache ni kuhusiana labda na kitu ambacho anaweza akawa amejifunza. Maana yake ndo mara kwanza anaenda Dar na anapokelewa kwa mapokezi makubwa kiasi kile kwenye TV kama zote.
Kikubwa kwanza, Watanzania ni wakarimu sana. Hadi katika kitu kimoja tunatakiwa tujifunze sisi wa Kongo, ukarimu wa Tanzania. Na kingine kikubwa, ndugu zangu, tutembee kwa sababu tujue nini wenzetu wanafanya. Kule watu hawalali. Mimi siku ya kuandaa safari kuna watu walikesha studio mpaka asubuhi. Sasa kwa huku kwetu sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kukesha studio. Kwa hiyo kubwa, kuna mengi ambayo nimeyapata na experience ya vitu vingi ambavyo kwamba kwa muda mchache, lakini kuna vitu vingi nimejifunza kwao. Kwanza msanii mkubwa ni mkubwa tu mzee wangu. Kuonana na mtu inakuwa ni vipengele sana kwa sababu kule kuna mikakati mingi. Huwezi kuonana msanii kwa sababu ni kuonana. Kwa hiyo kikubwa nimshukuru Mungu kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania wamenisupport toka nilipofika Dar, wengi wamenisehemu sehemu za kulala, vitu kama hivyo. Mimi sio mwenyeji wa Dar, lakini wamenipokea, wamenionyesha vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa na mengi ya kuzungumza, kadri na maswali yenu watakavyokuja nitajibu vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa niseme tu tuige kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi, tuige Ukarimu wa Tanzania. Kwa sababu siamini kama sisi ningekuwa nimeenda kwetu Kongo ingekuwa hivi. Siamini hilo. Yeah.
Right. Tosha kusema kwamba umetutambulisha kwa nafasi kubwa sana.
Asante mzee wangu.
Ukiangalia safari yako mwanzo mpaka umefika.
Yeah.
Otherwise umetoka hapa kimya kimya hata tukujua.
Side hapo.
Tulitoka tumekuona kule.
Waongwa
Maybe tunataka tujue ukweli ambao unaendelea. Safari yako kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kufanya media tour baada ya ngoma yako kuwa hit song.
Yeah.
Ni kitu ambacho umetumia nguvu zako binafsi au kuna watu walikuconnect mpaka ukafikia kwenye hatua ile?
Kwenye nguvu binafsi sina nguvu binafsi yoyote. Na sina mtu yoyote alinifanya mpaka kufika kule. Kikubwa kwanza ni wimbo wa It Is My Time, watu wengi walivutiwa nao. Na tukutoa tena wimbo It Is My Time kuvutia watu. Mimi mwenyewe nilikuwa na approve watu kwa mazingira yangu, kuwaonesha mazingira yangu. Yaani nilikuwa niko kwamba sioni kwamba mazingira yangu kwamba mimi ni tusi kwangu. Mwanzo nilianza zile clip wengine kuniita wakina Mwijaku. Oh, acha kwa Mwijaku wengine, sababu ndugu zetu wengi hawaamini kwa mawazo yangu. Uwaga wanaamini kwenye mawazo yangu yakishatokea sasa kumbe kuna jambo, kumbe hapa watu walikuwa serious. Kwa sababu nitakuonyesha kitu kimoja. Mimi nilianza kuimba muziki wa Kibembe nilikuwa natukanwa sana. Kumbe watu walikuwa hawajui kama mimi natengeneza kupata mashabiki kwanza hapa nyumbani kwetu kwa lugha yetu. Nikawini hilo. Baada ya mimi kuwini, wasanii wengine walianza kurudi hapa kuja kuimba kwenye muziki wa Kibembe kwa sababu sisi tumewini. Kwa hiyo nikaja kuamini kwamba ndugu zetu washatujua na ndugu zetu wana hali zile za kumzoea mtu. Kwa nini tutengeneze vitu vingine vya utofauti? Ndio pale nilipoanza kubuni na hata kwenye mazingira yangu anaongea mimi ni mkimbizi, vitu kama hivyo. Nikaja kutoa It Is My Time, nikabeba ujumbe ambao umebeba maisha yetu ya huku. Kwa hiyo It Is My Time ilipokelewa kwa ukubwa na sina ujanja wowote kwamba nilifanya kitu chochote kile, hamna, ni watu tu walipenda. Na kikubwa tuzingatieni mitandao ya kijamii. Kwa sababu TikTok, Instagram unaweza kaonekana sehemu yoyote bila hata mtu kusubscribe wala kufollow kitu chako, yani vyovyote nakuona. Kwa hiyo kubwa sina ujanja wowote na hakuna mtu ambaye amefanya Nyago awe hivi. Lakini sasa baada ya It Is My Time kuwa kubwa, ndo wakaja wadau kama mlimuona mzee wangu Madii akanisapoti. Baada ya kusupport akanipeleka kwa Chino, vitu kama hivyo. Lakini sina ujanja wowote. Niliona watu walikuwa wanasema nimelipa, nimefanya hivi, waache kuongea hivyo na kutupotosha jamii, kwa sababu mimi sina hela kumlipa Chino. Sina hela kumlipa Madii nitembeze kwenye gari ya Range. Sina hiyo hela. Unaelewa mzee wangu? Kwa hiyo vitu vingine ni support tu, mtu ameamua tu kuacha udogo ni support. Na kingine kikubwa, watu wanapenda haya mazingira yetu. Wanapenda hivi tunavyoishi. Unaona hii tushacha, unajua kuna vitu tulivitengeneza mpaka ishachangamsha. Mimi naona mpaka clips za wengine wadogo na wanaanza kuongea kama mimi, nisema yes, hapa watu tumeitikia. Na maana tunatakiwa tufanye vile vitu viwe vingi kwa sababu gani? Na sisi tuna nafasi yetu. Ndio kitu ambacho watu wanashangaa, kwa nini sasa amerudi tena Nyarugusu? Hapa ndo nyumbani. Sasa Diamond akifanya hivi yuko Uingereza, yuko wapi? Lakini atarudi Tanzania. Na mimi ndio kama nimerudi nyumbani. Watu wanachukulia tu kwamba sasa hivi nyumbani kwa sio ni Mtanzania. Sawa, kote ni kwetu, lakini Nyarugusu ndio nyumbani kwangu mimi. Yeah.
Sawa, kitu ambacho ningetamani kukisikilizia kwa upande wako ni kutokana na maswali ya watu wengi.
Yeah.
Watu wamejiuliza maswali, lakini pia watu wamezungumza, kila mmoja kwa upande wake kuhusiana na kauli yako ambayo umeitoa kuhusiana na ukimbizi, kwamba wewe si mkimbizi ila wazazi wako ndio wamekimbia. Hii labda unaielewesha vipi kwenye media za nyumbani sasa angalau Wakongo wanakusikiliza?
Asante sana. Kwanza nimeshukuru sana ni ndugu zangu, nishukuru kwa sababu wazo nililoliongea limeongeleka na watu wengi na watu wengi wamelipokea vizuri. Kwa sababu gani? Mimi napendaga ndugu zangu tu tunajua vitu ingali hatuvijui. Vitu ambavyo hatuvijui, Zua vijue, huyu avijue, kila mtu avijue. Kwa sababu gani? Mtoto kama huyu au mimi hatujakimbia vita. Hatujui vita ni nini. Sasa ukija kuniuliza kwamba bana wewe ni mkimbizi, mimi sio mkimbizi kwa sababu naamini ukiniuliza wewe ni mkimbizi, hapo patakuja swali ulikimbiaje Kongo? Ulikujaje? Sasa baada ya kuniuliza nilikimbiaje, mimi nitamjibu nini? Wakati nishakubali mimi ni mkimbizi. Lakini sasa inaongeleka hivi, wakikuuliza bana wewe unaishi wapi? Naishi katika kambi la wakimbizi. Unaona hicho nachokiongea? Na mama yangu na babangu ndo alikimbia vita kutoka Ko. Mimi sijakimbia vita. Naona kwa wale ambao wanaongea, wale ambao wana mvi, kweli wanaweza kuwa wamekimbia. Kwa wasanii wetu kuna wengine walikimbia vita kweli, wale sawa ni wakimbizi. Ila kwa Nyago Bishop mkimbizi, sijakimbia vita. Ila mimi ni mtoto wa mkimbizi. Naelewa nachokiongea. Kwa kikubwa tuwe tunaelewesha hawa vijana wetu, hawa watoto wetu, kwa sababu kesho kesho kutwa hawa wanaweza wakakubali wakataka kuwa wachukue uraia wa Tanzania. Wanaruhusiwa, hata mimi sababu nimezaliwa Tanzania, naruhusiwa. Naweza nikataka tu niseme bana mimi na mambo ya ukimbizi nimeachana nayo, nimeachana nayo. Inawezekana. Lakini sasa kama mtoto wetu ametaka kuomba hivyo, atamuuliza sasa wewe ni nani? Utakuja mtu anakuambia mimi ni mkimbizi. Au ulikimbia Kongo lini? Huyu atamjibu nini mtangazaji? Au atajibu nini immigration? Hajui. Kwa hiyo mimi ukianza kuniuliza vitu vya ukimbizi nakwambia muulize mama yangu, mimi sijui chochote. Kwa hiyo kikubwa mimi ni mtoto wa mkimbizi na ndio maana naitwa mkimbizi.
Sawa, maswali yangu mawili ya mwisho alafu niwachie wengine. Swali la kwanza ni kuhusiana labda na upinzani ambao uliopo mpaka sasa. NyAGO Man amekuwa msanii ambaye kidogo anaonekana na mafanikio mengi. Watu wanapigia mstari kwamba mafanikio yake ndio inasababisha labda wasanii wengi wampige vita. Hii labda inaweza ikawa ndio ukweli kwamba mafanikio yako ndio inasababisha, inatokana na vita ya watu ambao wanakuwa wanakupiga kama wasanii, au labda ipo vipi na unaweza kuizungumziaje kwa machache?
Kwenye hatua ya mafanikio kwa ndugu zangu wa Bembe, wakikuona ndugu zangu wa Bembe wanakuwa na sehemu ambayo wamemtabiria mtu.
Nyago ataimba sana lakini ataishia shia Nyarugusu, hatotoka Nyarugusu. Ndio ndugu zangu walivyo. Wakiona umeanza kupiga hatua ya kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, mbembe hapo hapo anakuwa adui yako. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza kutengeneza mashabiki wengine tofauti na ndugu zangu. Hilo namshukuru Mungu sana, kwa sababu hii ingekuwa hatua ya mimi kuzima, isingekuwa hata msanii. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nimetengeneza watu wengi wa nje. Kwa hata ndugu yangu asiponisikiliza anasikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu ndio walivyo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.